Monday is here, everybody, on Wasafi TV, bringing you our Man Crush Monday for the week, and this goes to Joh Makini.
Moyo mashine ila mapenzi yanaumiza, tufunge hu mjadala nipate kulala, ni penzi ni pendo tu, mengine wala. Chapa kazi ule vitamu, sema inshallah.
Joh Makini is a hip-hop artist kutoka Tanzania, born and raised in Arusha, Tanzania mwaka 1985. And straight up, Joh Makini alianza safari yake ya muziki mapema tu, ambapo mwaka 2002 aliachia single yake ya kwanza ambayo kwa bahati mbaya au nzuri haikuwa hit song. But then mwaka 2006 ndipo Joh Makini aliachia ngoma yake ya kwanza ambayo ilimpatia umaarufu na kujulikana kwa ukubwa zaidi, and the rest is history. Ukiachana na Joh Makini kuwa one of the most respected hip hop artist kibongobongo kupitia muziki wake, well, Joh pia ni mwandishi mzuri sana, and you can prove that kupitia mpangilio wa mashairi na flows za muziki wake.
Nasikia kuna tuzo mpo kwenye listi, nasikia mnabebwa kwenye maplaylist, nasikia mna undugu na hawa journalisti. Na vipi kuhusu hizi beef za kule na huku? Sijui kuhusu beef chief, mimi nafuga kuku. Kufunga ndoa ni kutafuta thamani ya ex, fumbo hilo. Maisha ni hesabu za wastani, kuzoa kilo shauri maskani, shimo hilo. Msichana kutunza usichana na uchumba ukizalisha ndoa ni misa hiyo.
Joh Makini is a brilliant rapper, hiyo haipingiki, but also tusisahau kwamba ni CEO wa kundi la muziki la Weusi, which includes Nikki Wa Pili ambaye ni ndugu kabisa wa Joh Makini, Gnako pamoja na Joh Makini himself.
Karibu geto ni shere, weusi hatuna kwere. Nina kibali juu ya mdundo huso, sina sorry, sina sorry, sinya soli, wapi ishara, sina story, sina story. Wivu ni kidonda umeshiriki, ugua pole, chakati juu kiki, pole pole.
Kama unachukia vaa miwani usione gere. Kama unachukia vaa miwani usione gere. Weusi hatuna kwere. You just go.
But also Joh Makini is one of the brilliant and smart hip-hop artists na mwenye uwezo mkubwa wa freestyle. Anajulikana kwa uwezo wake wa kujua kucheza na maneno and his flows are amazing. And just so you know, pamoja na kwamba Joh Makini ni mtunzi mzuri kwenye muziki wake, lakini pia huwa ideas and inspiration kubwa anazipata kupitia kundi lake la Weusi. Na baadhi ya hit songs kutoka kwa Joh Makini zilizo hit na kumpatia umaarufu zaidi ni pamoja na ngoma kama Karibu Tena, Stimu Zimelipiwa, Bei ya Mkaa, Nje ya Box, Gere and many more.
Naposhika microphone wana blow. Ladies and gentlemen, welcome to the Joh Makini Show. Karibu tena kwenye show za Joe, flow za Joe, nyeusi ngumu hard to the core.
Hizo ni baadhi ya ngoma zilizomzidishia umaarufu kwa kupata airtime both in radio and television throughout East Africa. Lakini pia maisha pamoja na jamii inayomzunguka pia ina mchango mkubwa kwenye kumuinspire Joh Makini kuandika ngoma and create something good, pamoja na nia yake ya kuelimisha jamii kupitia mziki anaofanya. And just so you know, jina la kwanza la AKA ya Joh Makini alikuwa akijiita Rapture, ambapo baadaye alipotambua ni aina gani ya muziki anataka kufanya, he changed his AKA to Joh Makini, Joe coming from his real name John. Na moja ya mafanikio aliyoyapata Joh Makini kupitia muziki wake ni kupata nafasi ya kushare one stage na wasanii wakubwa duniani kama Jay-Z, Ja Rule, 50 Cent, Fat Joe, Eve, Busta Rhymes, Sean Kingston, Fabolous pamoja na Kat DeLuna. While on the other side in East Africa, ameshare stage with some of the East Africa's big names kwenye muziki, people like Nonini kutoka Kenya, Chameleone kutoka Uganda, P Square kutoka Nigeria, D'Banj from Nigeria, Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Juliana kutoka Uganda, Wyre kutoka Kenya, Prezzo kutoka Kenya, Vanessa Mdee from Tanzania and many more. Joh Makini ni moja kati ya wasanii wa hip hop ambao vijana wengi wenye ndoto ya kufanya muziki they look up to, na ni miongoni pia mwa wasanii wa hip hop ambao wameiletea heshima na value muziki wa hip hop Tanzania, and for that we are grateful and supportive, na tunaheshimu hard work na mchango mkubwa wa Joh Makini kwenye entertainment industry. And that's our Man Crush Monday for the week. Thank you for your time and keep watching Wasafi TV.
Tumewasha.